Tutafutie Magini Ruto. Pate Magini Ruto kama anaitwa Megan, eh?
Megani.
Oh, si Magini.
Umezoea majini tu. Megani.
Ruto. Ruto yake iko na double T, eh?
Ruto.
Asema nipigieni unaitwa nani?
Megan.
Megan.
Ndiyo Bilimia.
Megan Ruto.
Yes.
Unasema uko na hii si ya kusahau mami.
Nina hii si ya kusalimia Mbaruk mwalimu kwanza.
Tupe.
Nimesalimika mama, unaendeleaje?
Niko vizuri.
Uko wapi?
Niko Elgeyo Marakwet, place inaitwa Kapcherop.
Tupe tufe. Tupe tufe pale Kacherop.
Sasa nilimaliza form 4 last year.
Yes.
So it was 2025. Nikiwa shuleni nilikuwa form 4.
Naam.
Sasa wakati hiyo the boys decided wakasema wakapanga mambo yao wakasema tunaenda strike. Sitataja shule maana walimu najua wanasikiliza.
Naam.
Ehe.
So me, I was the deputy school captain. Sasa the boys I was in a mixed school.
Yes.
So wakaniita in their class wakaniambia, you know, Purity, tunaenda kesho Iten na tafadhali usiambie mwalimu yeyote.
Ehe.
Okay.
So mimi nikamwambia ni sawa, mimi juu ni boys, unajua huwezi kataa kukubali na ni boys, they can do anything for you.
Yes.
So mimi nikamwambia ni sawa, nyinyi ni endeni, but hii story ikilipuka mimi msiniite, msinitaje,
Mimi siko.
mimi sipo.
Okay.
Wakaniambia sawa sawa, we enda ambia girls, then tukipiga hivi nduru mnakuja. Sasa mimi nikasema the girls hakuna siri wanaweza weka, siwezi sema. Nikaenda nikakaa tu chini kwa class yangu, it was a prep time, it was on a Sunday. So mimi nikaenda dorm, sikuambia mtu yote, but I told the captain for dormitory captain. Tukakaa tu hapo, ikipita 30 minutes the boys wakaanza kupiga nduru.
Piga nduru.
Yes, mi sasa sijaambia mtu yeyote. Boys wakaenda Iten, wakafika Iten hiyo siku wakasema mashida yao yenye tulikuwa nayo kwa shule.
Naam.
Sasa penye ilinifanya nikashtuka, nani alisema hii story, mimi nilikuwa ndani na sikuambia any teacher nor anyone, is the moment sasa after the boys wameenda Iten, tukakuja tukafukuzwa shule, tukatoka, tulikuwa like sisi wote, the whole school.
Nyinyi wote.
So tukakuja nyumbani, ilikuwa karibu term 2, karibu term ishe. So tukafukuzwa nyumbani, ilikuwa around one week juu tulikuwa hata exam. So tukakaa tukaandikiwa message siku ya kufungua shule, tukaenda shule. So ulikuwa ukifika na mzazi, unaenda na mzazi siku hiyo, ukifika gate you clear everything, the fee balance, the remedial, unanunua uniform mpya.
Naam.
Yes, so tukamaliza kila kitu, then after there tukaitwa, tukaenda kwa ofisi ya the deputy principal.
Naam.
Saa tukaambiwa, you know what, wewe ndo umeandikwa, you are the among people walikuwa walianzisha strike.
Ring leader.
I'm like, mi ndo nilifunga, imagine sasa mi I'm like, mi ndo nilifunga gate wasichana wasitoke juu mi na the dorm captain tulikimbia tukafunga mlango. So mi nashangaa, nimeandikwa tena. Tukaambiwa tuende 2 weeks nyumbani, tukakuja na mzazi, tukakaa, tukaambiwa tutaambiwa siku ya kurudi. Tukarudi tena, tukaambiwa tena yote hii si X, si suspension, Mbaruk and Billy Mia. Tukarudishwa tena nyumbani. I was like, naenda kukalia KCSE ni term 3. Nilikuwa like, hey, nitafanya aje?
Unauliza kwani shetani aliweka double chance na maisha yako?
We.
Tukakaa tena 2 weeks, tukarudishwa tena shule. So wakasema sema tu ukweli. Sasa mimi hata nalia, nasema niseme nini? Nimewaambia kila kitu.
Mhm.
But I thank God mzazi alikuwa understanding, akanielewa tu, hata hakuniuliza nini ilifanyika.
Okay.
Sasa mpaka wa leo hiyo ndio kitu siwezi sahau kwa maisha, yani nilisuffer kwa kitu sikufanya.
Pole sana. Na uligundua nani alitoboa siri?
Yeah. Sikuwahi jua, lakini nashuku ni mwalimu mmoja, ni mwalimu tu. Kuna mwalimu tuliwahi kosana na yeye na alikuwa kwa panel.
Ah, mlikosana juu ya nini?
Ah.
Kuna hiyo siku saa akienda strike, mwalimu akatupata tukitembea,
Eh. Eh.
akatuambia, "Hey, sasa mimi nilikuwanga na jina naitwa Empress 034, tulikuwa tunasomanga, tulikuwa journalism group.
Eh.
Eh.
So nilikuwa najiita adi Empress, can you run to class? Mnataka niwalambe ndio muende class? Nikasimama nikaambia,
Ukamwambia?
imagine a teacher telling you that unataka nikulambe ndio uende class. Nikasimama nikamwambia, "Excuse me sir, umelamba wangapi?"
Ah.
Ah!
So wewe kumbe ndio ulileta shida.
Eh, wala shukran.
Alafu we Empress, nimegundua kitu moja.
Hey, what?
Hata hao maboys ni watu bure sana. Yaani muko kwa mixed school lakini ni wanaume ndio wapiga nduru. Haki ni mbaya.
Empress, shukran sana kuongea nasi hapa Radio 47.
Atoka. Nawapenda sana, nimekuwa na nyinyi tangu highway na tunaenda pamoja. It's 3 years na mnafanya a great job.
Pigo tena zaidi. Asante sana.
Asante sana.
Bwana, ukiipata mahali.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Na hii.
Hii si ya kusahau.